Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Kabla sijaendelea kufafanua hili jambo, tumwangalie kwanza kidogo Rose Muhando anavyojimwaga mwaga. Tumwangalie kwanza.
Kama kupenda ni dhambi, wacha nihukumiwe. Kama kupenda ni hatia, wacha nishitakiwe. Kama kupenda Yesu ni dhambi, wacha nichanganyikiwe. Mapenzi, mapenzi, mapenzi kwa Yesu, mapenzi, mapenzi yamejaa moyoni, mapenzi, mapenzi yananichanganya, mapenzi. Kama kupenda ni dhambi, wacha nihukumiwe. Kama kupenda ni hatia, wacha nishitakiwe.
Umesikia nyimbo yake anasema mapenzi, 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 Yesu mapenzi, Yesu mapenzi. Unajua dunia ilipofika, wale ambao tulizani kwamba umri wao tunahitaji kujifunza chochote, hakuna tunachoweza kujifunza kwao. Mi niseme tu kwamba uzee sio umri. Yaani uzee sio umri na wala ukubwa sio umri. Ndio maana kuna watu wanaitwa ni wazee wa hovyo. Wazee wa hovyo. Kwa nini wanaitwa wazee wa hovyo? Kwa sababu kulingana na aina ya maisha ambayo mtu unaweza ukaishi, ulivyojiweka wewe, ndivyo watu wanavyoweza kutafasiri. Mtu anatafasiriwa kulingana na vile alivyojiweka. Kwa mfano, vazi kama hili, wewe unajifunza nini? Alafu unaitwa ni mtakatifu, unaitwa ni mtu wa Mungu. Nyimbo zenyewe zinazoimbwa si nyimbo ambayo inaweza kumfanya mtu mwingine awe na namna ya kuweza kusikia ujumbe au aache ubaya au aache matendo mabaya. Amna, amna. Kwa sababu maana kinachoitwa kuimba nyimbo za Injili, maanake nyimbo ilikuwa ni ufikishe ujumbe kwa watu ambao ule ujumbe mtu atakaposikia awe na namna ya kuweza kuguswa au kubadilika kabisa. Sasa hivi kuna tofauti gani na nyimbo za kina Diamond? Yaani nyimbo kama hizi kuna tofauti gani na nyimbo za wakina Diamond ambazo zile nyimbo zinaendana na dunia na watu wanazipenda kwa sababu zinaendana na aina ya maisha ya watu walivyo. Ndio maana unakuta kwamba nyimbo kama hizi baa inapigwa tu kama kawaida. Hii baa inapigwa kwa sababu Yesu mpenzi, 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 mapenzi, mapenzi, mapenzi ndio nini? Mapenzi ndio nini? Sababu sioni kwamba kuna ujumbe ambao unaweza kumfanya mtu mwingine aache mabaya. Sioni, kwa sababu ilikuwa uwe na uwezo wa kuimba nyimbo inayoweza kumfikirisha mtu, kumtoa kwenye aina ya ubaya fulani, ili mtu huyo asifikiri tena kutenda ubaya, atende wema. Lakini kwa sababu nyimbo haina ujumbe wa kuweza kumfanya mtu aache mabaya akatende mema, mimi sidhani kwamba kulikuwa na maana ya kuimba nyimbo kama hizi. Yaani aise, dunia watu wameibeba, mnaibeba kama ilivyo. Yaani dunia mnaendana nayo, yaani eti mnajificha kwenye kivuli cha kusema umeokoka, unaimba nyimbo za Injili, lakini hizo nyimbo unazoimba hakuna mtu anayeweza kubadilika kwenye hiyo nyimbo. Sasa kama hiyo nyimbo haiwezi kumbadilisha mtu aliye muuaji, aliye mtekaji, aliye mwizi wa kawaida, ina maana gani? Zaidi hiyo inaweza kuwa inahamasisha watu waendelee kufanya mabaya, watu waendelee kufanya mabaya. Ndio maana mtu akifanya mabaya huwa tuna tunyimbo tu twa Injili na ni mtenda dhambi kabisa, mfanya mabaya, unakuta na kaka nyimbo ka Injili kale kana mliwaza. Sasa kuna tofauti gani ka nyimbo akakapiga muuaji, muuaji akawa nakasikiliza, sikana mliwaza. Mtekaji akawa nakasikiliza kanyimbo kana mliwaza. Fikia hatua nia zenu zigeuzwe. Nia na dhamiri ya ndani ambayo Mungu aliyokusudia katika chochote unachokifanya, jaribu kigeuze mioyo ya watu. Walio wabaya waanze kujua tusifanye ubaya kwa sababu tumesikia neno Au nyimbo inayokataza mabaya, inayohamasisha tusifanye mabaya. Kwenye kitabu cha Warumi, Warumi anasema hivi kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai, katika takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Basi ndugu zangu, nawasihi, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, nayo ndiyo ibada yenye maana na ya kumpendeza Mungu. Maana yake lazima ukubali kwamba huo mwili wako wewe mwenyewe umeufanya kuwa ibada. Yaani mwili huo uwe unamtafasiri Mungu kuwa mwili huu ni ibada. Mtu akiuona huo mwili, maumbo yako, mavazi yako, aone kwamba yanautafasiri kwamba huu ni ibada, umfanyishe mtu mwingine ibada. Na kama unaweza kuwa mwili wako ukawa ni mfano, mavazi yako yakawa ni mfano, lazima watu watakuiga. Ila kwa sababu watu wanaendana na dunia, ndio maana anasema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Yaani dunia, yani watu yani mko tayari kuendana na dunia jinsi ilivyo. Yaani uko tayari kuendana na dunia jinsi ilivyo. Alimadam kwa sababu unaimba unapata hela. Alimadam unaimba unapata chochote. Alimadam unafanya matamasha unapata hela, lakini hivyo unavyokuwa unavifanya havimfanyi mtu mwingine kubadilika. Hapana, hapana. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19 anasema hivi: au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani sana. Bali basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Yaani mwili huo upate kumtukuza Mungu, kwa sababu mwili tulio nao ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu mwenyewe. Sasa Mungu amekupa mwili kama huo, wewe unautumia kupotosha jamii, wewe unatumia kuifanya jamii iendane na dunia, lakini mwili huo ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anatakiwa aonyeshwe kupitia mwili huo. Mwili ule unao thamani ya mwili ambao Mungu amekupa, maana yake uanze kuonekana kwamba mwili huu ni thamani ya Mungu. Uwe unajiheshimu, uwe unajitunza, uwakilishe kilichoko ndani ya mwili, kujua kwamba hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huwezi ukaenda kanisani, huwezi ukaenda mahali pa ibada ukiwa uchi. Kwa mfano, mavazi mnayokuwa mnavaa kama hayo, hayo ni uchi kabisa. Yaani nyewe mko uchi, yaani mko uchi na kwa sababu dunia imewajaa kichwani, kwa sababu mnachokijua tunakimbizana tupate mafanikio, kwa sababu mnachojua tukimbizane tupate pesa, tuinuliwe, Mungu atuinue katika huduma. Kuinuliwa katika huduma, maana yake unachokijua kuinuliwa katika huduma ni kuwa na nyumba, ni kuwa na pesa, ni kuwa na gari, ni kuwa na maisha ambayo wewe unachokita ni maisha mazuri. Nisikia nikwambie, wewe duniani ulikuja huna kitu. Duniani ulikuja huna kitu na utaondoka ukiwa huna kitu. Ulikuja ulivyozaliwa ndivyo utakavyoondoka duniani ukiwa uko uchi. Kwa hiyo thamani ya mtu si pesa anamiliki kiwango gani. Thamani ya mtu si ana nini. Thamani ya mtu ni kile anachokifanya, jamii inakipokea namna gani. Watu wanakupokea, wanaokupokea asilimia nyingi ni waovu, wenye mitazamo kama ya kwako, ndio wanaopenda nyimbo kama hizi, ndio wanaoziona ni za maana. Lakini wenye mtazamo wa kujua tulitoka kwa Mungu, Tutarudi kwake. Hao hawana uwezo wa kufuata nyimbo za namna hii. Waipendao dunia kama wewe ndio wanaoweza kufuatana na wewe. Mimi nikuhakikishie, itakusaidia nini upate ulimwengu wote halafu uje upate hasara ya nafsi yako? Itakusaidia nini? Tunaona kuna utekaji, kuna uuaji, kuna watu wanadhulumiwa haki zao, kuna watu wamedhulumu haki za wajane, kuna watu wanadhulumu nyumba za watu. Unakuta mama ananyimwa haki yake, ananyimwa, anadhulumiwa na hichi kinachoita watu wenye uwezo. Kuna kipindi ulikuwa unaimba nyimbo ambazo wanasema kwamba kuni zetu wenyewe tunauziwa. Ule wimbo hata mtu yoyote ule wimbo akisikia ule wimbo ulioimba, ulikuwa unaimba nyimbo zinazogusa maisha ya watu. Mimi nikwambie wewe umepotelea wapi? Usiangalie mafanikio ya muda mchache huku unapoteza jamii kubwa iliyokuwa inakuamini. Kuna nyimbo kipindi cha nyuma ulikuwa unaimba zilikuwa zinagusa mioyo ya watu, na watu walikufahamu kwa nyimbo hizo, watu walikufahamu kwa kile ulichokuwa unakiita ninahubiri injili kupitia nyimbo, na watu walifahamu hivyo na wakukujua wewe ni Rose Muhando. Lakini leo malikia wa injili, injili sasa, malikia wa nyimbo za injili ndio hizi. Yaani malikia wa nyimbo za injili ndio hizi? Hapana, hapana. Kumbuka ulipoanguka, nenda katubu, uanze kufanya tena kile kile ambacho kilichokuokoa tangu mwanzo. Kumbuka wapi ulikosea, nenda katubu. Jamii inakuhitaji, watu wanakuhitaji, kuna watu wanalia, wanahitaji kusikia sauti yako. Kuna watu wanadhulumiwa haki zao, wanahitaji kusikia nyimbo hizo zinazoweza kutetea watu. Wanadamu. Yaani dunia kuonekana kwamba dunia mnayo, mnaishi nayo milele. Yaani dunia mnaonekana ni kama vile mmeshainunua, mnaishi nayo mfukoni, mnakaa nayo kwenye pochi, hamtaondoka kabisa. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Akusaidie na akupe neema kujua ikupasalo kujua kulifanya ukiwepo duniani. Duniani ulikuja huna kitu, utaondoka ukiwa huna kitu. Ulikuja huna kitu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wala msiipende dunia wala mambo ya dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ukishapenda dunia, kufanya ya duniani, kutenda ya duniani ambayo hayawakilishi ufalme wa Mungu, bali yanawakilisha matakwa yako wewe. Wewe jua umeshaipenda dunia. Kwa sababu wengi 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 wanaingia kwenye vitu vinavyoitwa huduma, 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 si kwa sababu wanahitaji kitu kionekane kwenye jamii ni kitu cha maana. Ndicho kinachoitwa cha makanisa hichi, vya makanisa, makanisa hichi. Makanisa, makanisa. Si makanisa ambayo yanaweza kuleta tija kwenye jamii, hamna. Ni makanisa tu ambayo wenyewe yapo tu kupigania mafungu ya 10, washirika wajae kanisani, mafungu ya 10, watu wajae kanisani, malaya wajae, wazinzi wajae, makahaba wajae, wezi wajae, wauaji wajae, watekaji wajae. Yaani hawana makanisa, hayana uwezo wa kubadili mtu, tabia za mtu. Hamna, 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 hamna. Ndio maana kwenye imani akiinuka mtu aliyesimama na neno la Mungu kupinga dhuluma, kupinga ubaya unaoendelea kwenye jamii, kupinga wanaoonea watu, kupinga wanaodhulumu watu, ndivyo unavyovitwa vihubiri vinaanza kuinuka. Unachanganya dini na siasa, unachanganya dini na siasa. Dini na siasa ndio nini? Ndio nini? Yaani mtu kupinga mabaya anachanganya dini na siasa.
Wewe unayewadhulumu watu, unayewaibia watu, kusema toweni mbarikiwe, toweni mtaona mkono wa Mungu, unajipatia mafungu ya kumi, unasomesha watoto wako, unajenga nyumba, unanunua gari. Nani anayedhulumu watu? Kama nawe sio mdhulumaji. Mungu akusaidie sana na Mungu akupe neema. Asante kwa kunisikiliza.